VOT Media, mimi naitwa Comic Cliff. Asante sana kama ndo unajiunga na sisi, nashukuru kwa uwepo wako. Hii ni Nje ya Box Youth Talk 2025 na hapa niko na kiongozi kabisa mwandamizi ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake kwa ufasaha kabisa, ili unapomtizama unakuwa unaelewa kile ambacho mimi nakisema. Bwana brother, habari yako?
Salama, salama.
Kijana anayekutizama, Mtanzania anayekutizama angependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi ni Simon Joseph Chami, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ambayo imeandaa hii Nje ya Box kama ulivyosema. Inaitwa Ufaulu Project Tanzania. Na sisi kama Ufaulu Project Tanzania tuko Morogoro makao makuu, lakini tuna operate kwenye mikoa mingi hapa Tanzania. Na leo hii kama unavyoona tuko Mwanza. Na kazi yetu kubwa tunayofanya ni kuwakutanisha vijana na fursa, lakini na taarifa zile ambazo darasani hawazipati kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kujiandaa kwa maisha baada ya kumaliza masomo yao. Kwa hiyo tuko Mwanza kwa ajili hiyo kwa leo, na leo tulikuwa na vijana wengi kutoka vyuo mbalimbali vya hapa mkoa wa Mwanza pamoja na wadau mbalimbali, ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia tumekuwa na viongozi kutoka kwenye mashirika binafsi ya hapa Morogoro, hapa Mwanza.
Mwanza. Ndio.
Lakini pia tunashukuru tumekuwa na watu wa jeshi la uhamiaji, nadhani uliwaona mapema, na watu wengine kutoka taasisi mbalimbali za serikali wakiwemo watu wa UTT AMIS, na vijana wameelekezwa pia ya kwamba wakashiriki kwa kina na kwa uaminifu katika zoezi la uchaguzi wa mwaka huu, tukizingatia kwamba nchi yetu mwaka huu inaelekea kwenye zoezi la uchaguzi, ambapo tumekuwa tukishirikiana pia na ofisi hii ya mkuu wa mkoa na ofisi ya waziri mkuu kupitia idara ya vijana, kazi na watu wenye ulemavu.
Yeah, sure. Uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo leo tunafurahi kuwa Mwanza kukutana na vijana hawa, lakini pia kwa haya ambayo wamejifunza, naamini tumetoa mchango wetu kama jamii kuhakikisha vijana wanaenda kutengeneza ajira na kuweza kujiajiri wenyewe.
Bana, nondo ni nyingi sana ambazo zimepatikana hapa. Watu wengi ambao tushafanyana mahojiano nje hapo wamezungumza kwamba walivyoingia ni tofauti na walivyotoka. Pengine nini hasa kilikusukuma mpaka ukaamua kuja na wazo hili ambalo mimi naweza nikasema ni very very productive na linaweza likatengeneza vijana kubadilisha fikra zao na kuwa rahisi kabisa kwenye utafutaji wa maisha yao ya kila siku?
Unajua bwana, kwenye jamii zetu na watu wengi ambao wamepita kwenye mfumo wetu wa elimu hapa Tanzania, watu wamekuwa wakilaumu kwamba elimu yetu haitutengenezei vijana ambao wanaweza wakatatua matatizo ya kijamii. Sasa sisi na pamoja na timu yangu tuliamua kwamba tusiingie kwenye kundi hilo la kulalamika, badala yake tuende kwenye kundi la kutoa suluhisho la tatizo hilo. Kwamba vijana kwenye elimu yetu ya kawaida wanapata ndio elimu, lakini kuna yale mambo ambayo darasani hayafundishwi. Kama wakipata sehemu ya kuyapata na kujifunza, inaweza ikawa sehemu ya wao kuweza kutengeneza ajira, lakini pia kujua kwamba wanatatuaje matatizo ya kijamii. Kwa mfano, kuna masuala haya ya elimu ya fedha. Kama kijana akitambua kwamba kidogo anachokipata wakati akiwa masomoni anawezaje kukiwekeza kupitia mfuko wa UTT AMIS na mifuko mingine ya uwekezaji, au kujiajiri katika sekta mbalimbali kama tulivyosikia watu mbalimbali waliotoa mada leo, inaweza ikawa sehemu ya wao kuweza kutatua changamoto ya ajira. Lakini pia kuna mambo mbalimbali, kwa mfano tulikuwa na watu wa Kiss Condom, umesikia, DKT International wametusaidia vijana hawa wapate elimu ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimba za utotoni, kwa sababu tunajua vijana damu changa. Kwa hiyo hawa wadau tumewaalika kwa lengo la wao kutoa elimu, lakini pia vijana wapate maarifa hayo, ili tunapotengeneza kizazi kile cha vijana ambao wana fikra mtambuka, basi waweze kufikiria nje ya box kama ambavyo tamasha letu linaitwa, wafikirie nje ya mfumo wa darasa, wafikirie katika hali ambayo inaweza kuwasaidia kutatua changamoto ya ajira, lakini wakiwa wamelinda afya zao. Sasa haya yote ukiangalia ni mambo muhimu, lakini darasani hayafundishwi. Kwa hiyo hii ilitupa motisha ya kuanzisha platform hii ili vijana wapate sehemu kwanza ya kukutana, kufanya networking, lakini pili kukutana na wadau mbalimbali ili waweze kukutanishwa na fursa, waweze kukutanishwa na maarifa, lakini pia na kuweza kujua hata mtazamo wa taifa letu. Kama ulitazama, kulikuwa kuna session ile tulizungumzia pia kuhusiana na ofisi, alizungumza mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kuhusiana na mipango pia ya serikali kwa vijana. Yeye ni afisa elimu wa mkoa, lakini amezungumza namna ambavyo serikali inawekeza nguvu zake kwa vijana, sio tu wafundishwe kama wakutegemea elimu iwe mfunguo wa maisha, lakini iwe sehemu ya kuweza kuwaamsha na kujua kwamba inabidi wao wakatengeneze ajira kuajiri wengine.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Bana, shukrani sana. Sasa kwa kumaliza, kwa sababu nondo ni nyingi bwana. Tumetoka Mwanza, pengine wapi watarajie kupata fursa hii?
Programu yetu hii ni ya miezi 5, na kama nilivyotangulia kusema wakati ule kwenye tamasha, tunalenga kuifikia mikoa 5 mwaka huu. Mwezi uliopita tulianza na Dar es Salaam. Mwezi huu ni mahususi kwa hapa Mwanza ambapo tumehitimisha leo, tumeshaenda kwenye shule za sekondari, sasa tumehitimisha kwenye vyuo vikuu. Alafu mwezi ujao tutakuwa Dodoma, kwenye jiji la Dodoma pale kwenye chuo kikuu cha Dodoma. Baada ya Dodoma tutaenda Iringa, tukitoka Iringa tutamalizia fainali pale Mkoa wa Morogoro. Kwa kifupi tu, mwaka huu tunalenga kuwafikia vijana zaidi ya 30,000 kwenye vyuo vikuu pamoja na shule za sekondari. Na yote hayo na matamasha haya makubwa, kazi yetu ni moja, kuhakikisha vijana wanafikiria na kujifunza vitu ambavyo darasani hawajifunzi.
Mwitikio uko vipi?
Mwitikio ni mkubwa kama ulivyoona leo, wadau wamejitokeza wengi kuliko hata vijana tuliotegemea. Lakini pia wadau wa maendeleo, ofisi za wakuu wa mikoa ambapo tunaenda, jeshi la uhamiaji tumeshirikiana kwa ukubwa. Lakini tunapata baadhi ya changamoto ambazo kwetu sisi zinatujenga ni baadhi ya vijana kutokupata taarifa za kutosha kuweza kushiriki. Kwa sababu tunatamani tunapoandaa tamasha hili liwafikie vijana wengi kuliko ambao tumewafikia. Kwa sababu kama tunaandaa madini kama ulivyosema mengi, tunatamani basi yaende kwa walaji. Walaji wenyewe ni vijana. Kwa kama kuna changamoto niseme ni ya kutokupata vijana wa kutosha wa kula ambacho tumeandaa mezani.
Sawa sawa.
Lakini upande wa chakula ambacho ni maarifa hayo tuliyoandaa sisi tuko vizuri.
Au sio?
Changamoto tu zinakuja kwenye upande wa walaji. Bado tunahitaji support ya wadau ili tuweze kuwafikia vijana wengi zaidi. Tunahitaji support ya wadau tuweze kufikia vyuo vingi zaidi na mikoa mingi zaidi. Kwa hiyo kama kuna wadau ambao wanatusikiliza wakiwemo wakuu wa vitengo mbalimbali vya taasisi za serikali, lakini pia sekta binafsi, makampuni na wadau wengine, tunawakaribisha kushirikiana na sisi katika matamasha ya namna hii, vyombo vya habari kama ambavyo tumeshirikiana nanyi leo, tuweze kuwafikia vijana wengi Tanzania waweze kujifunza mambo ya nje ya box.
Bana, mimi nikutakie kila laheri, shukrani sana, na nikutakie kila laheri tena na maandalizi mema ya event inayokuja.
Asante sana. Inayofuata. Hatupoi kaka.
Umeniambia watu wa Dodoma wakupokee, wakae mkao wa kula kupokea madini haya.
Dodoma wakae mkao wa kula. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mimi naitwa Comic Cliff bwana, kama nilivyosema nilikuwa na mwandamizi, wakumbushe jina lako.
Naitwa Simon Joseph Chami.
Simon Joseph Chami, mkurugenzi wa hii Ufaulu Project, ameweza kuongea mengi sana.
Faulu Project.
Bwana, mimi nikutakie kila laheri.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mambo ni mengi sana hapa bwana. Asante sana Oscar Evodius, asante sana KP Kumbo, asante sana Ezra Maridadi. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.